Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mama Nyambura na familia nzima ya JM Kariuki, Shiku and this Josiah man, Josiah Jr., found it difficult to speak, but we found him at Kilimani. This guy had strong ambition, and Rosemary hold this young man. My brother Riggy G na my brother Eugene, sitakuwa na mambo mengi kwa sababu I think it's unfair kwamba the closest friends wa Mama Terry hawakuongea na sisi ati kwa sababu we are national leaders, we take all the time. The late JM Kariuki stood for justice. Huyu mama was the third wife of not just an ordinary politician, but a movement. A movement. And this is why miaka 50 baadaye tumekuja kumwenzi, lakini kwa njia difficult. Kwa sababu tungekuwa hapa, Rosemary, you reminded me, but I should have reminded you, 2nd of March was 50 years tangu JM rested. Since JM was assassinated, murdered, assassinated. 50 years baadaye, his third widow, Mama Terry, ameenda kulala kabla kujua ni kina nani walimuua JM. Na ndio Wakili Ndegwa Njiru akasema kwamba kuna mambo ya historical injustice in this country na kuna pia mambo ya reparations. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na nchi ambayo historia yake ni ngumu, na lazima hiyo ngumu historia lazima ichambuliwe, lazima tuiangalie na tufanye marekebisho. Kwa hiyo mama alikuwa mkakamavu kwa kusaidia watoto wake na jamii nzima. Tumeona vile wameumia wengi, na tuko hapa kuiga huo mfano, roho safi ya kusaidia jamii, sio tu ya jamii ya JM Kariuki, lakini Kenya nzima. Hata mapadri wenyewe wametoa ushuhuda. Huo ujasiri wa utumishi tutauiga, lakini pia nataka kutoa hakikisho kwa upande wetu kwamba sisi tutahakikisha kwamba yale aliyosimamia JM Kariuki, moyo wa Kariuki ni lazima pia uigwe. Nimeona JM Kariuki wengi hapa leo walipoitishwa hapa, my brother Riggy G, umeona hapa wamekuja JM Kariuki wengi, and I can tell you that 50 years tangu JM auawe na tuko Kenya hii, tutahakikisha kwamba justice will be done. Vile JM alikuwa anapigana na ufisadi, nataka nitoe hakikisho tukimsindikiza huyo mama Terry kwamba vile vile with the same vigor ya JM Kariuki tutapigania nchi hii, the same vigor. And I want to assure you, I think is your auntie, auntie wa JM ambaye alituuliza tukija hapa tusisahau niece, ni niece wa JM. Yule mama yule. Asante, thank you. You told us specifically tukitoka hapa, because some of us have never been here, it is true, lakini tunatoka hapa na nguvu ya kutetea nchi hii, kuirekebisha, kutoa kwa minyororo ya ufisadi, wafisadi na wauaji ambao wanajulikana. So that is our pledge out of here. I was a second year at the university, second year student at the University of Nairobi in 1975 wakati JM aliuawa. Nakumbuka vividly, every 2nd of March we used to call it the Heights of March. Na kwa hivyo we cannot forget that. I remember, you may not, I think you are not born, Rosemary, but there was a A student who studied law for the longest time I could remember was called George Opiyo. He was sometimes a broadcaster with KBC. I remember George Opiyo akiambia Wakenya, "Kenyans, you, you and you, stand up and be counted because JM Kariuki has been murdered." Ilisemekana na sijui kama na huyu mama, when we went to see Shiku, akasema he sees a lot of similarity, akaona anaona kuna hali ya kuafikiana kwa mafikira na umf baina ya ndugu yangu Riggy G na JM Kariuki. Namuona JM Kariuki kwa huyu Riggy G, na kwa hivyo huo moyo zote tukishikamana, Kenya hii haitaenda chini, Kenya itainuka, Kenya itainuka. Na kwa hivyo musiwe na hofu yoyote. Vijana Gen Z muliuawa na hii serikali, na tuko tayari kuhakikisha kwamba, mimi naona as was mentioned in the Bible, the king, unajua King David, ilifika mahali, I think it was God who gave Abraham that promise that they will never lack a leader. We are here to pronounce the name JM Kariuki. Mji huu will not lack a leader. Kama ni huyu kijana JM, huyu JM Junior aanze kama MCA Kilimani, zote tutakuwa kule. So that the name JM Kariuki in the next dispensation ambayo itahusisha watoto itakuwa really clearly that spirit of JM Kariuki. My little sister, my sister pale Rosemary, I want also to tell you, tumekuwa juzi kule kumwenzi ndugu yetu Raila Odinga ambaye alirecommend wewe uwe CEC kwa serikali ya Nairobi County because you came as Azimio, you are not there as UDA. Yeah? Huyu mama huyu Rosemary, I knew that kama tungeshinda kama Azimio, Rosemary huyu angekuwa waziri kwa serikali ya Raila Odinga. Hiyo nayajua kabisa, nayajua na it is true, kuonyesha kwamba there are some amongst us ambao bado tuna mwenzi sana ndugu mzee wetu huyo JM Kariuki was really, really, as I said, a movement. He wasn't just a leader. He had that vision. Umesikia vile hata wajane wake walikuwa wanaenda kupigania campaign, anapatia leaflet, lakini anauza pesa pale kwa petrol station, alafu nyingine anaambia peani, give it to the poor. I've seen also that spirit in Shiku. Shiku, keep it up. I can tell you, you are deeply spiritual. Keep it that way. Keep it that way, and the good Lord will be with you. Perhaps your late mom, had she not miscarried because of the trauma when James was killed, maybe you would have a brother. But I tell you, you have so many now hapa. Umeona so many, wengine wadogo wachache. Keep up the spirit. We'll be there with you, God willing, to deliver a nation that is going to bear the spirit of JM Kariuki, ambaye alikuwa shujaa aogopi. May the good Lord rest Mama Terry's life in everlasting peace. My brother Riggy G, I think you are the next in line.